Salama salama ya Rabbi salama, nitaposimama siku ya Kiyama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Africa TV, ni matumaini yangu mwazima wa afya popote mlipo, mkifuatilia vipindi vyetu kwa umakini. Leo bado tuna nyinyi tu. Kipindi chetu ni kipindi Mwanamke na Ramadhani. Kuna mengi ambayo tunakwambia, tunakuelimisha. Cha msingi ni kuyafanyia kazi ambayo tunakuelimisha ili upate kufaidika nayo leo na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tunazungumzia mambo ambayo katika mwezi wa Ramadhani mwanamke wewe inatakiwa usiyafanye. Ufanye nini, uache nini? Tukikwambia usifanye hili, basi tunakuelekeza ufanye hili. Tukikwambia fanya hili, ni kwamba usifanye hili nalo tu vile vile. Sasa leo tunazungumzia kitu ambacho kwa kina mama ndio kawaida, ndio maana hiki kipindi tukakiita Mwanamke na Ramadhani. Achilia mbali hizo siku za kawaida, lakini kwenye mwezi wa Ramadhani pia tena wanafanya sana kina mama jambo hili. Msinielewe vibaya, ila tunakumbushana, nyinyi binadamu, ni mama zangu, dada zangu. Kuna jambo la khuruju nisai lil aswaqi mutabarrijat, wanawake kutoka kwenda masokoni hali ya kuwa wamejipara. Hili kwa wanawake ni jambo la kawaida, lakini la haram. Maana wanawake wanaonyesha mapambo yao kwa watu ambao si waume zao. Qala Allahu Taala, wala yubidina zinatahunna illa libuulatihin. Ni haram wanawake kuonyesha mapambo yao kwa watu wasiokuwa waume zao. Wanatakiwa kwamba wasionyeshe mapambo yao ila kwa waume zao. Lipstick isionekane ila kwa mumeo, wanja ila kwa mumeo, hiyo poda utakayoiweka kwa mumeo, hereni kwa kunukia sana, nukia kwa mumeo. Lakini ni kinyume, wanawake leo wakienda huko huko masokoni mpaka roho za tututa. Maana mkeo akitaka kutoka kwenda sokoni, anambia hebu njoo kwanza, kwa wale watu wenye wivu. Mimi nao wivu, maana usipokuwa na wivu wewe ni mwehu. Mtu yote ambaye hana wivu ni mwehu, ila usipitilize tu. Namuita mama Sheikh, nikamuuliza hebu, nikamuita mwambia hebu njoo niangalie kwanza yukoje. Sasa wanawake wanakwenda kule, ndio maana pia hawa watu hawa wanaouza masokoni ya wanaume hawa, na nyinyi mnadhima mbele ya Mungu nyinyi. Lakini kwa upande fulani nawaonea huruma kwa sababu mwachokozwa. Mtu anaenda kununua nyama, lakini hivyo alivyojipara kwa yule muuza nyama, mtu alivyojipara anavyomwangalia yule muuza nyama, basi huwa akosea pia. Baada ya kuweka kilo moja, eka kilo moja na nusu. Chunguzeni ndugu zangu, kina baba, kina mama wanapokwenda kununua wao nyama na unapokwenda kununua wewe nyama, kilo moja hiyo hiyo, ipi itakuwa ni nzuri sana na ipi itakuwa ni nyingi? Usikae hivi hivi tu, fuatilia. Lakini kwa nini mpaka mjipare mkina masokoni? Kina mama, si uende tu hali ya kawaida tu, wajipara. Hapa nyumbani umekaa mwezi mzima hujipari, lakini ukitoka tu kuna sokoni wajipara. Hii ni mada nyingine, lakini mna tabu. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani huu wanawake wakitoka kwenda masokoni wamejipara, wamejipodoa, wamejibweda, Hili jambo hili halifai. Wayakthuru dhalika fil ashri al-awakhir, na hili linakuwa ni sana lile kumi la mwisho. Sasa hapa twatia masokoni, kwenye masoko ya nguo na masoko hayo ya vyakula, watu wenda tafuta nguo za watoto. Sasa hapo sasa ukitaka kusikia wanawake wana sauti ngapi, nenda katika ili kumi la mwisho masokoni, wanawake wanakwenda kutafuta nguo za watoto wao na zao wao. Yule muuza nguo mpaka mwenyewe ataharuki. Msifanye hivi, hasa kwenye mwezi wa Ramadhani, mwenyewe muuza nguo amefunga. Allah anasema msilegeze sauti zenu hizo. Kuna watu ni wagonjwa, mtawafanya wewe na tamaa.
Baada ya kukuuzia atatia na maneno mengine, atapiga mistari. Kwa hiyo wanawake hawatakiwi watoke katika mwezi wa Ramadhani na usiokuwa mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa wamejipara, wengine vichwa wazi, nywele ziko wazi. Nywele mtu hakubali mpaka zionekane na watu. Watu hawana shida na nywele zako hizo. Nywele kama una mume zitengeneze kwa ajili ya mumeo. Unakwenda wewe sokoni manywele tim tim, nini wewe unafanya? Unamuonyesha nani? Watu wanawake zao wana nywele nzuri kuliko hizo zako. Usifanye, ni haramu. Muombe Allah kuletee wako umfanyie hivyo, kama tulivyosema katika kipindi kilichopita. Amka usiku muombe Allah, alafu usipate mtoto wewe, usipate mume wewe, tena mume mzuri, lakini usingizi mwaufanya mwingi. Mtu akiambiwa na mganga aamke saa 7 za usiku avunje nazi 7 ataamka, lakini Mungu anakwambia anakuja, anaamka, yeye ndio mwenye kila kitu, hutaki kuamka. Kwa hiyo hili jambo si zuri. Wa hadha min aljahli wal khata, huu ni ujinga na ni makosa, ni ujinga na ni makosa wanawake kufanya hivi. Yani ujinga maana yake kutokujitambua, kutokuelewa. Sasa leo ushaelewa, usifanye tena hivi. Faqad kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga kibwebwe hili kumi la mwisho, na anauhui usiku, yani anafanya ibada usiku wote. Wa aiqadha ahlahu, na alikuwa anawaamsha ahali zake, wakeze. Kama thabata dhalika fi sahihaini wa ghairihima, kama lilivyothibiti hilo kwenye Sahihi Muslim na Bukhari, au Bukhari na Muslim, na sehemu nyinginezo kwenye kina Bin Daudi na kina sunani za kina Tirmidhi huko, kwamba Mtume alikuwa akilifanya hili. Inna layali ya Ramadhan layali jitihad fil ibadati, usiku hizi ni usiku za mwezi wa Ramadhani zote ni usiku za kujitahidi katika kufanya ibada na kufanya twaa nyingi sana. Usifanye mchezo, yani fanya twaa nyingi sana. Sio Ramadhani, usiku wa Ramadhani sio usiku wa kufanya mambo ya kipuuzi, sio usiku wa kukesha na kufanya mambo ya kipuuzi, sio usiku wa kula stori tu za kipuuzi puuzi na kupoteza wakati na watu kufanya haya mambo ya kwenda kwenye madisko, kwenda kwenye maukumbi ya miziki na nini, na kujimwaga mwaga, watu kutembea bila hijabu, wanawake. Maana tunakusema wewe mwanamke, hiki ni kipindi chako, kipindi cha mwanamke na nani na Ramadhani. Kutembea kwenye masoko na sehemu nyinginezo hizo, hapana. Kwa hiyo fayajibu ala al-ukhti al-muslima, ni wajibu kwa mwanamke Muislamu, ni wajibu wake asitoke kwenda masokoni ila atoke akiwa kuna haja maalumu. Usitoke tu kwenda kuzurura zurura huko, na kama unakwenda kwa haja maalumu, basi jiweke vizuri, vaa nguo nzuri, jistiri. Naam, unatakiwa ujistiri. Wala tudhayyi waqtaha, wala hatakiwi mwanamke apoteze muda wake, fima la yanfauha fi dunya wala fil akhira, katika kufanya mambo ambayo hayatamnufaisha duniani na akhira. Naam, wa antakhruja mutasattira ghaira mutaattira, atoke hali ya kuwa amejistiri na wala asitoke hali ya kuwa anukia uturi, watu wamsikie. Maana mtu apita watoto wamemtolea macho, mwanangu umesikia hiyo? Wanaume wakisikia hizi harufu babu, masikio ya waruka, utaleta fitna kwa watu. Nenda sop sop tu, jiweke vizuri. Hivyo vya kunukia ni hapo utakapokuwa kwako nyumbani au utakapokuwa na wanawake wenzio, lakini sokoni kule so unaenda unanukia, uko ovyo ovyo, mutajamila, umejipamba. Na wanawake ndio zenu hizi. Mkienda masokoni mwajipamba, mkienda masokoni mwanukia, ndio zenu jamani. Nyinyi ni wanawake wa Kiislamu. Uislamu wenu mbona mwautoa kwa sababu akwenda sokoni tu? Unausahau Uislamu wako ukautupa kwa sababu akwenda sokoni tu. Unajipara kwa ajili ya nani? Unajipamba kwa ajili ya nani? Mimi sina mengi kwa leo, naishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Salama salama ya Rabbi salama, nitaposimama